Afatuhlikuna, hivyo unatuangamiza, unatuadhibu, biishraki man ashraka, kwa sababu ya ushirikina wa washirikina waliokushirikisha, wakatufundisha na sisi tukushirikishe. Kwa nini kosa lisiwe lao? Min abaina, katika wazazi wetu, almudhillin, ambao walikuwa ni wapotoshaji. Wazazi wetu walipotea wenyewe na sisi wakatupotosha, wametuongoza huku. Kwa hiyo kosa hili litakuwa ni la wale waliotumiliki wakatuongoza huku. Baada tibaina manahijahum, tumepotea kwa sababu ya kufuata manhaji zao. Wao wenyewe kumbe walikuwa wamepotea, si hatujui, tunaona ndo wazee wako sawa. Sasa kwa nini utuadhibu sisi kwa makosa walioyafanya wakoseaji? Wamekosea wao wenyewe, wametukosesha na sisi. Kwa hiyo sisi hatuna hatia. Ittabana manahijahum ala jahlin minna bilhaqi, tumefuata manahiji zao kwa sababu ile haki sisi hatukuwa tunaijua, tuliona wanachotuambia wazee ndo haki, ndo utetezi wao, na Allah kesha ukataa. Wakadhalika nufassilu alayati, Allah anasema aya ndo hizi mnaziona aya zimenyoka hizo, kama hivyo mnavyosoma ndivyo tunavyozifafanua aya zetu, zinaeleweka. Wakadhalika, kama hivi mnavyoona, nufassilu alayati, hivi ndivyo tunavyozifafanua aya zetu, tunazifanyia tafsili, zinaeleweka. Walaallahum yarjiun, hikima yetu ni kwamba watu wenye akili zao timamu wanasoma, wameelewa, wakishafahamu warudi kwenye utaratibu. Kukosea ndiyo unaweza kukosea, lakini ukishaambiwa hapo umekosea, acha lile kosa, rudi kwenye utaratibu. Ndo hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kama bayyana almithaqa nabiyin, kama tulivyobainisha mithaq, miadi yenye uzito wa kiapo tuliochukua kwa manabii. Nubayinu alayati, tunazibainisha aya zetu. Liyatadabbaruha nnasu, ili watu wapate kuzingatia. Tunawabainishia watu ili watu wapate kuzingatia. Waliyarji'u amma hum alaihi, wakishafahamu kumbe tukikosea kuna matokeo mabaya, basi waachane na yale mabaya walionayo, wafate utaratibu. Waliyarji'u amma hum alaihi, waachane na yale walionayo, min alisrari ala albatil, katika kung'ang'ania tu mienendo feki, njia za batil, wa taqlidi alabai, na waachane na tabia ya kuwaiga wazee. Usiseme wazee wetu walikuwa sio wapumbavu. Zingatia aya zinaelekeza vipi, ulinganishe hoja, utumie na wewe akili yako, utakuta katika hoja hizi ipi ina uzito zaidi kuliko nyingine, ufate kilichokuwa sawa. Aya inayofuata Allah anasema watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, ewe Muhammad, wasomee watu taarifa za mwana wa chuoni ambaye tulimpa aya zetu. Watlu alaihim, wasomee watu naba alladhi, habari za mtu ambaye atainahu ayatina, tulimpa aya zetu. Fansalakha minha, akajivua nazo. Insalakha, alinsilahu alkhuruj, insilakh maana yake ni kutoka, ulikuwa mahala ukatoka. Yuqalu likulli man faraka shay'an bilkulliya, kila mtu ambaye alikuwa ana jambo halafu akaliacha moja kwa moja, huambiwa mtu huyo insalakha minhu, kajivua nalo. Alikuwa kwenye jambo fulani halafu akasema halina manufaa nami, akalikataa totally. Hutumika neno hili insalakha minhu, kajivua nalo. Wansalakhatil hayatu, hata nyoka naye huambiwa insalakhatil hayatu, nyoka kajivua, min jildiha, kwenye ngozi yake.
Katika maisha ya nyoka ana utaratibu wa kubadilisha ngozi yake mara kwa mara. Anaishi na ngozi mpaka ikiwa imekufa, imepoteza mwelekeo, anaivua ile, inakuja nyingine mpya, anakuwa mpya. Kwa hiyo kitendo kile cha nyoka kujivua ngozi yake iliyochakaa, pia anaambiwa insalakhatil hayyatu min jildiha, nyoka kajivua kwenye ile ngozi yake, yani kharajat minhu, kajitoa kwenye ile ngozi yake mbovu. Kwa hiyo huyu ni mtu aliyepigiwa mfano huo. Allah anatufunza sisi kwa lugha ya mfano. Watlu alaihim, wasomee Muhammad watu wako, naba alladhi, habari za mtu ambaye atainahu ayatina, tulimpa aya zetu. Yani alikuwa ni mwana wa chuoni, kasoma kitabu cha Allah, kakihifadhi, anakijua. Fansalakha minha, lakini ikafika wakati kile kitabu akaona sio dili kwake, akakikataa, akitupilia mbali. Bimaana yale ambayo alikuwa anayajua, alifika wakati akasema haya yananichelewesha. Ndio mara nyingi unaambiwa mtu anasoma dini, ataajiriwa na nani yule anasoma dini? Anapoteza wakati wake bure, hana akili yule. Sasa wewe unapoteza wakati kusoma dini. Masomo ya dini wewe yanakupeleka wapi? Atakuajiri nani? Akili ya watu iko kwenye dunia, hawafahamu umuhimu wa hii dini. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ana dini akafikia pahala ile dini akajivua nayo, akaingia kwenye maisha ya watu wengine wasiokuwa na dini. Kwa hiyo huo ni mfano kwa unyeti wa points zilizomo ndani ya hii aya. Naona bora tuiakhirishe kwa sababu nikienda nayo tutachelewa kuondoka. Bora tuje tuisome yenyewe katika darsa inayofuata inshallah. Kwa leo tusome hizo hizo tatu, twende na wakati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh nataqna aljabala fawqahum, kumbusha Muhammad katika kitabu chako cha Qur'an tulipowang'olea wana wa Israeli mlima na tukauweka juu yao. Mlima wenyewe ni Turi Saina. Kaannahu dhullatun, mlima ulikuwa uko juu kama wingu linalowapa kivuli, lakini ni mlima wenyewe halisi. Wameuona hasa umeng'oka ukaruka juu ukakaa sehemu walionayo. Wadhannu annahu waqi'un bihim, wakawa wana uhakika mlima huu tutaangushiwa, utatuponda ponda. Wakati mlima uko juu, Allah akawaambia khudhu ma atainakum biquwa, yachukueni haya maagizo niliyokupeni kwa bidii kadiri iwezekanavyo, kwa umuhimu wote. Wadhkuru ma fihi, muyafanyie kazi yaliyomo ndani yake, maagizo yake. La'allakum tattaqun, ili mpate takwa, mujikinge na maafa yaliyoko mbele ya Mola wenu. Wa idh akhadha rabbuka min bani adam, pia kumbusha katika kitabu hiki alipochukua Mola wako kutoka kwa binadamu, min zuhurihim, kwenye migongo yao, dhurriyatahum, kachukua ahadi kwa vizazi vyao wanadamu tangu viko kwenye migongo ya baba zao. Wa ashhadahum ala anfusihim, na Allah aliwashuhudisha wenyewe kwenye nafsi zao. Alastu birabbikum, mimi sio Mola wenu nyie viumbe? Qalu bala, wakasema ndiyo, wewe ndiye Mola wetu. Kwa nini usiwe wewe? Wewe ndo Mola wetu. Shahidna, tunashuhudia hilo. Sasa kama mmeshuhudia, Allah akawaambia an taqulu yawma alqiyama, musije mkaniambia siku ya kiyama. Kuna siku ya kiyama mbele huko, nitawapeleka duniani, ni mahala pa mitihani. Mkimaliza mtihani munaondoka, naweka kizuizini barzakhi, munasubiri matokeo.
Siku ya kutoa matokeo ndio hiyo siku ya Kiyama. Musije mkaniambia siku ya Kiyama, inna kunna an hadha ghafilin. Mola wetu, haya mapya tunayoyaona leo, mambo haya sisi hatukuwa tukiyajua, hayakuwemo kabisa katika akili zetu kwamba kuna siku tutakusanywa, tutaulizwa, na kwamba wewe ndio unaostahiki kuabudiwa peke yako, huna mshirika. Hatukuwa tukasikia habari hizi. Msije mkaniambia hii habari siku ya Kiyama. Au takulu, au jengine msije mkaniambia innama ashraka abauna, Mola wetu sisi hatuna makosa, kwa hakika walioshirikisha ni wazee wetu, min qablu, ambao walitangulia kuja duniani kabla yetu sisi. Innama ashraka abauna min qablu, si vinginevyo walioshirikisha, waliokushirikisha ni wazazi wetu waliokuja kabla yetu. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, sisi tulikuwa ni kizazi tumezaliwa baada ya wao kuja, tumekuja duniani kwa kupitia wao, na wao ndo tumewakuta na shughuli zao walizotulea nazo. Afatuhlikuna bima faala almubtilun, sa Mola wetu unatuadhibu sisi kwa makosa walioyafanya waharibifu wabatilifu. Kama ni makosa wameyafanya wao wazee, sisi tumekuja duniani hatujui kitu, wao ndo wametulea, wametuadilisha, wametufundisha, wametusimamia kwenye haya. Kwa hiyo si kosa letu, ni kosa lao wazee wetu. Kwa hiyo nao wazee wao watasema ni wazee wetu, na hao watasema ni wazee wetu, mpaka watamfika Adamu mwenyewe naona. Wakadhalika nufassilu alayati, Allah anasema kama hivi ndivyo tunavyozifafanua aya, zinaeleweka. Walaallahum yarjiun, tunawafahamisha watu wenye akili zao timamu ili wapate kurudi kwenye utaratibu, watafute njia salama ya kurudi kwa Mola wao. Imeeleweka nadhani. Wa ala hadha alqadri yaqifu, wallahu a'lamu, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. ربنا وأوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم ربنا اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم اجعلنا هداة مهتدين ولا تجعلنا ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. ربنا هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد وإليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا جملنا بالعافية والسلامة وحقق لنا التقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillahi rabbil alamin. Imam kaniambia mumsubiri kidogo, ana maongezi na nyinyi.